Lakini mtu ataweza kujua ilikuwa ni katika miaka gani wakati ya almarhum Said Saleh Qahtan alipokuja Lamu akaoa kwa Alhabib Said Ali binti yake, akakaa akazaa watoto, akawa sasa atahama kuja hapa. Nalituma mimi kufuatana naye kumleta hapa tena, shazaa watoto wengine na akili zao. Tukaja kwa meli. Siku zile kulikuwa kuna meli za serikali moja, hata jina lake nisahau, nafikiri moja au mbili. Nikamleta mke wa Said Saleh Qahtani. Mtaweza kujua ilikuwa ni katika miaka mingapi. Nilikaa hapa sana kwa namna ya kwamba naliweza kusoma kwa Sheikh Suleiman, kwa Habib Said Ali alikuwa hapa akisomesha Al-Ma'had Al-Islami, akisomesha kina Ahmad Khatibu hapa na wengineo. Mwenye baraka Sheikh Suleiman, Said Ali Khullateni na kibati chake, watoto wakifanya fujo upande sakafuni, wakirudi Sheikh Suleiman kamba usiwapige watoto, wawate wawate, tukiwapiga tukiwa wakali kwao watakimbia, watakwenda kuzurura nje, wawate wafurahike, wapende sakafuni. Na hizo ni falsafa za taalimu, wawate wafanye fujo, lakini wako msikitini, si kama kuwekea vikwazo wewe wakimbie waende za mahoteli huko na madanguroni na kwenye mafujo. Wakati ule mimi nilisoma hapa, na tulikuwa mara nyingine hudirikana wengi watu kutoka Lamu wakija hapa kutengeneza mashua ama nahodha na hivi kina Sheikh Lo na mfano wake. Leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa uzima, na sisi badala ya kuwa ati tulikisoma tumekuwa na ati tusomesha, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatubarikia. Kwa ajili hiyo nina haki, tarikhi ni ndefu, lakini hapa mahala na mimi nina fungu langu. Linietalo zaidi ni talabi yenu na husni dhana yenu. Njoo, si kwamba hakuna watu na mimi nikaitika. Leo nategemea kibao hiki, fihi sakinatu min rabbikum baqiya mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu almalaika. Hizi zitu zina athari, zina baraka. Mtume alipofutahi Maka, baada yake ashuka, aliwaona vijana wacheza cheza, wakimwona Mtume wakashangaa. Mtume kawaendea, hey, mfanya nini nyinyi? Ah, wamenyamaa, hawataki kusema. Wewe, maanake alimuona mmoja katika wao kana kwamba asoma au afanya. Wewe, hebu niambie, Abu Mahdhura, kwamba tulikimuiga Bilali anavyoadhini. Basi Mtume akamwambia, hebu muige nikusikie. Angalia malezi haya. Akamwambia huna adabu wewe, wala unawaiga. Haya, hebu adhini. Kaadhini, ule alikuwa kama kasuku, sauti ile ile na mahadhi yale yale na naghama zile zile. Mtume kamuondosha nguo yake kitwani, kampapasa kitwa, kamwombea dua, na akaambia, na utakuwa mwadhini wa Maka, utakuwa mwadhini wa Maka. Mpaka kuondoka ukoo wao, adhani ile haikukosekana. Sio kwa alikuwa kiadhini, tulitakalo ni kwamba mwenyewe asema, toka Mtume aliponishika nywele zangu sikuzinyoa tena, sikuzinyoa. Tazinyoa vipi nywele zilizoshikwa na Mtume? Baraka. Basi na hizi zitu ziko hapa hapa mahala pana siri yake. Hiki kibao hiki kimetegemewa na wengi, inshallah na sisi tupate. Si ajabu kufunga masafari tukailia jambo kama hili, na hizi siku moja mbili tulizipata, inshallah zitatutosha na sisi kutabaruku na kupata mahala ambapo kwamba tulihudhuria madarasa tukapokea kwao. Tumeketi na Habibi Umar, Tumeketi na Mwenye Baraka, tumeketi na Said Ali Qullataini, tumeketi na Sheikh Suleiman. Ya Sheikh Suleimani ni makubwa, wala hatutokuwa tumetoka katika maudhui ya tafsiri. Siku hizo nimekuya hapa, kuna Abdullah Abasi fundi wa majahazi alikuwa amekuya, akanambia mwenye kisikufutu kitambaa chaitwa joy, kilikuwa kama kioo, kitambaa kizuri cha kanzu voil, kiasi cha kanzu shilingi 60, kisikufutu kipate shilingi 60 itazipata wapi? Siku hizo senti senti shilingi 60. Alhabib Ali hata hainipitii katika mawazo kwamba nitakwenda kumwambia nipanami shilingi 60 nikanunue voi. Sasa kaona mimi niende kwa Alhabibi kwake Malindi pale nyumba yake dari moja ile ikapanda kunani, namtaka Alhabibi katiwa chumbani kwake, kuna na kitanda kimefunikwa nguo ya kitanda, bedsheet ile, kaketi. Haikupita muda Alhabibi kaja akaingia, amevaa kitambi chake, shuka yake na mashati ya Kihadhramauti yale marefu. Kainuka kamwamkia, kanambia keti, imba. Sihaba kwamba amenijua kwamba ni wenye kuimba, akuniuliza utaka nini? Imba. Kaimba, nakumbuka na kasida yenyewe, gala alfata alhabshi yatibu zaman. Kisa kanambia funua kile kitanda, chini ya kitanda chini pale, fungua. Kifungua, kitu cha kwanza niliziona zile nishani, midalia zile alopoa na malikia zimetupwa teati, zitu ambazo kwamba watu haziabudu. Kisa kuna kama rabta, kitu kimetatiwa na batukua. Baada yake akanipa kitabu Almaslakul Qarib na kitabu fi fadhail alilmi, kanambia nimekupa ijaza hii Almaslakul Qarib, na hiki nenda kwa Suleiman al-Alawi akusomesha. Haya, kantilia fatia akatoka. Basi zile daraja zile nalikizishuka tatu tatu, shahid Allah, nimefungua ile rabta, nafsi ya kitambara, nafsi ya kitambara voil. Ingekuwa ni leo singeomba wala singemkusudia nipate kitambaa cha voil. Esh, kitambaa cha voil, baada ya kuoneshwa kwamba wewe sio wataka hiki, umekipata kile kile. Leo angalinipa pesa na angalinena sampuli ya karama, lakini akupe kile kile kitu kimo ndani ya moyo wangu, na usiwa usikikose kitambara hiko, kifungua ni kile kile kitambara. Nikaja kwa Sheikh Suleiman kusoma. Sheikh Suleiman kanambia, Alhabibi hakukwambia kweli, nyinyi Ahlul Bait hamusomeshwi, nyinyi mwasomesha. Wewe utanisomesha mimi, utanena nini juu ya watu? Qima, kilele cha hata hujui wasifu vipi. Toka lini mimi nitakwenda kumsomesha Sheikh Suleiman? Akanambia soma, na nikasoma. Akanambia ishatosha kwamba wewe umenisomesha mimi, sio mimi kukusomesha wewe. Mtume alinena hawa Ahlul Bait hawasomeshwi, wao watawasomesha watu. Alhamdulillah, nilipata hapa ya kuwapata kwa jamaa zangu Muhammad Hassan Jamalullail, nikiingia katika asomesha nahwu babul mausuli, babul mausul waqad wasala ilaina hafidhu Habib Saleh, la ilaha illallah. Sijui hata kusomesha mimi, akanikurudisha. Naomba Mwenyezi Mungu kwa wale niliodirikana nao hapa, Mola tupe baraka sote sote. Alhabibi alipohama kwenda zake Juzur al-Qamar, na munshidi wake Said Abdullah bin Ahmad al-Hussein, ndugu yake mwenye nana, alikuwa ni munshidi wake. Chenda mimi kule akanipenda sana aliponiona naimba, akanambia mimi nilikuwa mwimbaji wa Habibi Umar, na mimi mwanangu nakuombea dua uwe munshidi. Basi kapita siku akafa. Baada ya miaka miwili mitatu, tuko ziara ya Habibi Umar, nikawa mimi nilipokwenda kuzuru kwa Said Muhammad Maarufu, kulikuwa kuna khayat, mshonaji pale, ameweka vitambara na shona na majuba. Baada ya ziara akamwambia Said Muhammad bin Alawi, mimi nataka kwenda Moroni, hapo tuko katika mji wa Habibi Umar Sindani. Kunani? La, nataka kwenda kupimisha joho. Akaniambia hapa kwa mafundi wazuri na zitambaa zizuri. Nikamwambia la, mimi nataka kwenda mwenyewe kule, kile kitambaa kilichokuwa kule na ule mshonaji basi usichelewe, tutakupa gari uende, sababu kuna mandhari kutokewa henda bahani sijui wapi kule. Nikatoka, tulikuwa na wanafunzi wangu wawili walikuwa wakisoma Kenya kutoka Komoro, ili nipate kumwambia ule fundi nipima na nataka kitambaa hiki na hawa watakuletea senti. Nilikuwa sina hata senti moja. Tukaenda kule tukapimisha kitambara, kanipima jina nani wewe? Kwamba mimi ni Ahmad Badawi Jamalulleil. Wewe ndiye Ahmad Badawi Jamalulleil. Sijui huu ni mwaka wangapi? Said Abdullah almarhum alikuwa hapa akanambia atakuwa mwenye baba. Ndio hujui mwenye baba ni Ahmad Badawi Jamalulleil, atakuja kupimisha juba hapa, senti zake hizi atakapokuja.
Sallu ala nabi.
Hawa watu sura walikuwa ni watu. Mimi nilikuwa nimetoka wale vijana kumwambia mwenye kumshonea hawa watakuletea senti, si nilikuwa sina chochote. Mtu yoyote natamani chochote Mwenyezi Mungu atampa. Dhanna dhunnu bil mu'minina khair, umuonaye mdhanie khairi. Na yeye Mola akatwambia ana inda dhanni abdi, mdhanie moja wako, si wasia wangu ni sote tumdhanie Mola wetu kila la khairi, hata katika kuitana jina muite mtu alokilipenda Mtume. Mtume aliwaona watu kadha wa kadha wana majina si mazuri. Abdurrahman bin Auf alikiitwa Abdul Kaaba, mtumwa wa Al-Kaaba. Mtume kabla wewe ni Abdurrahman. Mwana Sayyidina Abubakar alipoaina la kijahilia, nafikiri Abdul Uzza au Abna, Mtume kabla wewe ni, akambadilisha jina. Yote ni katika dhana njema na athari zinazopatikana katika nini? Katika majina. Pia na katika da'wa ila Allahi yategemea majina mazuri. Mwite mtu kwa jina zuri. Qur'ani yatufundisha hapa, yatuambia ya ahlal kitab, juu ya kwamba ziko sura qul ya ayyuhal kafiruna, makafiri. Hapa hakuambia ya ayyuhal kafiruna, ya ahlal kitab,